Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mimi naitwa Chief Msagata Fundikira. Mimi ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa Machifu Tanzania, lakini hali kadhalika ni Paramount Chief wa machifu wote wa mkoa wa Tabora. Nimekuja kwenye mkutano huu wa Jumuiya ya Maridhiano nikiwa kama mjumbe wa Secretariat Taifa. Kwa bahati nzuri sana tulikuwa katika wageni rasmi, alikuwepo mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mambo ya Ndani Simbachawene, hali kadhalika alikuwepo Waziri wa Afya dada yetu Dorothy Gwajima. Na baada ya kuona kutuhamasisha sisi wajumbe alitumia fursa hiyo hiyo kwa kuleta chanjo ili sisi tuweze kuchanja kwa wale wanaohitaji. Lakini kitu kikubwa alichofanya ni kutoa elimu kwa wajumbe, na tunashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu amejalia wajumbe wengi ni waelewa, wamejitokeza kuchanja. Sasa basi, kitu ambacho mimi nataka nizungumze na wananchi wa Tanzania kwa ujumla, lakini pamoja na wananchi wa Tanzania wakiwemo wa machifu wenzangu, machifu, natoa wito mimi kama makamu mwenyekiti wa Umoja wa Machifu Tanzania kwamba sisi tuwe bega kwa bega na serikali kuhakikisha wananchi wetu wote katika maeneo yetu tunawapa elimu. Ile elimu ambayo imetolewa ya upotoshwaji, sitaki kutaja jina ni nani, lakini wale wengi wameshaisikia. Huko ni kupotosha. Kila mtu anapaswa kuelewa kabisa kwamba ugonjwa unapompiga mtu unampiga mtu binafsi, haupigi watu wengi. Kwa kinachotakiwa ni ya binafsi. Kwa hiyo kila mwananchi atapokuwa amepata elimu na washauri wachanje. Mimi siamini kabisa kwamba serikali yetu ikiongozwa na mama yetu Samia Suluhu wana nia mbaya na sisi wananchi. Hii si kweli. Huyo mtu anayezungumza habari za kuambia kwamba siku na kitu gani, siku na kitu gani, si na nini, haiwezekani. Mama na serikali yake wana nia nzuri sana ya kutetea uhai wetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo naomba tuzingatie sana maelekezo ya viongozi wa serikali, watu wajitokeze kwa wingi. Hii chanjo ni bure na ni kwa faida zetu sisi wenyewe. Kuna wazee wengi kama mimi hapa tuna maradhi mbalimbali. Sasa huu ugonjwa ukisha kupata unaenda kufufua magonjwa mengine kwa elimu tuliyopata hapa. Matokeo yake unakuta mtu baada ya muda mfupi tu unakuwa unaondoka. Lakini kama itakuwa umepata chanjo hii, ina maana kwamba huyu kiumbe, sijui ni virusi hivi vinavyoitwa, haviwezi kwenda kufufua yale maradhi mengine. Wewe utaendelea tu na tiba yako wakati huyu mdudu ameshadhibitiwa. Sasa ninachoshauri machifu wenzangu wote Tanzania nzima, na imani kabisa, kwa sababu unaweza nikaonekana labda TBC au si ni station gani za radio. Kuanzia leo, kesho mwanze kwa mkuu wa wilaya kwenda kuomba vibali kupitia kwa viongozi wa serikali za mitaa, kuanzia kwa maana ya mtendaji wa kata na kijiji. Tuwahamasishe wananchi muda wowote itapokuwa zimefika hizi dawa, basi watoke kwa wingi kwenda kuchanja. Lakini mfano mzuri ni nyinyi wenyewe kuonyesha jinsi, msiwe tena watu wa kusitasita. Nyinyi wenyewe machifu mwanze kuchanja ili uwe mfano. Kama mnavyojua wananchi wengi wanatusikiliza sisi na wanatuamini sisi kwamba chifu akisema ni kweli, hicho kitu ni cha kweli, maana hawezi kuwa na nia mbaya. Sasa mimi nilikuwa na washauri machifu wenzangu na mfanye hiyo kazi. Kingine, Mheshimiwa Waziri ameshatoa ofa kwamba katika vile vitengo vya awali ambao watu wataanza kupata hizi chanjo na machifu tumo. Kwa hiyo kila mtu ambaye anajitambua, kila chifu ambaye anajitambua yuko kwenye mkoa fulani, hizi dawa zitakapokuwa zimefika, wewe nenda karipoti tu kwa mkuu wa wilaya au kwa nganga mkuu wa mkoa, bwana mimi ni chifu fulani, basi nadhani watakupa kipaumbele cha kwanza kuweza kupata chanjo. Asanteni sana.
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12 na nusu asubuhi mpaka saa 11 na nusu jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.